Waziri mstaafu aitaka mamlaka kuwaachia kina Mbowe. Wito umetolewa kwa mamlaka zenye dhamana nchini kuwaachia huru mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini pamoja na mbunge wa Tarime mjini. Wito huo umetolewa mapema leo na aliyekuwa waziri wa Maliasili na Utalii nchini Mheshimiwa Lazaro Nyalandu. Nyalandu amesema kuwa jambo la kuwaachia huru viongozi hao ambao wapo mahabusu Segerea jijini Dar es Salaam kwa kufutiwa dhamana na Mahakama ya Kuu ya Kisutu linatija sana kwa wananchi pamoja na Tanzania kwa ujumla. Novemba 23, 2018, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu iliwafutia dhamana Mbowe pamoja na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko kwa madai ya kukiuka masharti ya dhamana ikiwa ni pamoja na kudharau mhimili huo. Hata hivyo, sababu zilizotolewa na Mbowe kuhusu kushindwa kuhudhuria mahakamani tarehe 28 Novemba 2018 ni kutokana na kuugua ghafla ambapo alipelekwa Afrika Kusini kwa matibabu. Inaelezwa kwamba Oktoba 28, Mbowe alielekea jijini Washington DC nchini Marekani kuhudhuria mkutano na aliporejea Oktoba 31 aliugua ghafla. Naye mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko alifutiwa dhamana kwa madai ya kukiuka masharti baada ya kushindwa kuhudhuria mahakamani kutokana na kuwepo kwenye ziara ya wabunge nchini Burundi, sababu ambayo alielezwa kwamba haikidhi matakwa ya kushindwa kufika mahakamani. Mbowe pamoja na Matiko ni kati ya washtakiwa wa ngazi ya juu ya uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wanashtakiwa kwa kufanya maandamano siku moja kabla ya kufanyika uchaguzi wa jimbo la Kinondoni, maandamano yaliyopelekea kifo cha mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT Aquilina Akwilini baada ya kupigwa risasi.